Hivi nikuulize kitu rafiki yangu. Niulize. Hivi ile mada ya jana ya darasani alifundisha mwalimu umeielewa? Sikuelewa, sijui wewe. Sikuelewa. Kila tukimuuliza mwalimu maswali anatujibu short short, sasa sijajua inakuwaje.
Leo inabidi tukamuulize tena.
Ah, basi sawa.
Hivi shehe hao wanaelewa kweli hao? Kila siku kila siku anajifanya mambo ya dini, mambo ya dini nini nyie, wakati tunakuta vichochoroni kule, nyie mna akili kweli? Mwalimu anakuja.
Sana. Kwa mimi kelele sijui sio? Abdullahi. Maimuna.
Samahani mwalimu, mzozo ambao umekuta hapa darasani ni kwamba kuhusu ile topic ya jana watu walikuwa hawajaelewa vizuri. Kama ulivyofundisha kama family plan kuna njia ambazo zinatumika za kisasa, si ndio? Hizo njia ulisema kama kutumia vijiti, vidonge, sindano na nini na vinginevyo. Sasa ulisema njia hizo zina madhara, lakini madhara hayo ni madogo madogo, yani sio makubwa. Lakini zipo njia ambazo za asili za kutumia kwa kupata yani uzazi wa mpango, yani njia hizo ambazo ni kutumia kama kalenda, na wakati wa kumnyonyesha mtoto nabii mtoto anyonyeshwe katika miaka 2 mama apate kubeba mimba nyingine. Hasa hapo sijaelewa inakuwaje.
Afisa mwalimu, hapo sijaelewa kwenye kipengele cha huo namna utumiaji wa uzazi wa mpango kwenye kijiti hapo. Hasa hicho kijiti mara baada ya kutopata mimba, hicho kijiti mwisho wake inakuwa ni nini sasa, kina madhara gani hapo? Tujaelewa.
Ni kama nilichokisema jana tu kwamba sitobadilisha. Sitobadilisha ni kwamba njia ya uzazi wa mpango wa kisasa haina madhara. Haina madhara. Lakini naomba niweke wazi kitu kimoja. Maana wewe kichimbu chimbu wewe Maimuna wewe. Haya. Sawa. Jamani, kimsingi ukirudi upande wa dini, mimi mwalimu wenu ni Muislamu, sawa? Kofia kubwa, Muislamu. Kwa nikiangalia katika upande wa dini, kiukweli hizi njia za uzazi wa mpango wa kisasa tunasema hazina madhara, lakini kimsingi zina madhara ambayo yanaonekana ni madogo katika jamii, ama tunavyoambiwa ni madogo, lakini ni makubwa. Mfano, kuna baadhi ya watu wanaweza wakatokwa na damu mwezi mzima mfululizo kwa kutumia baadhi ya njia, unaona. Lakini madhara mengine, mtu anaweza akapata kansa katika shingo ya kizazi, lakini vile vile anaweza akapata saratani ya matiti. Unaona. Lakini madhara mengine, wewe uliuliza kwamba baada ya kutumia kijiti kitu gani kitatokea? Sawa, utazuia mimba na nini, lakini kwanza kuzuia mimba sio 100% ama si 100% kwamba unaweza kuzuia mimba kutumia kijiti au njia zingine, sawa. Lakini vile vile ukimwi hauwezi kuzuia kwa kijiti, kwa maana madhara kama hayo, mimba unaweza ukaipata, lakini vile vile ukimwi au magonjwa mengine ya zinaa unaweza ukapata. Lakini vile vile hatari kubwa sana katika dini yetu sisi Waislamu ni kwamba inachochea zinaa. Najua vijana wengi sasa hivi mnaogopa sana mimba kuliko ukimwi na dhambi, si ndio? Kwa hiyo kimsingi ni hivyo, madhara yapo, mmenichosha sana. Ila kwa mujibu wa silabasi someni hivyo, jibuni hivyo kwenye mtihani, sawa? Na somo limeisha.
Ah, wamenichosha huko. Vipi kaka?
Wewe inakuwaje mwamba?
Wadogo Abdillah.
Oh, vipi she?
Kama kawa.
Usilete habari zako za miausho juu.
Habari zangu sina za miusho, leo na dili la mchongo basi.
Kila siku leta habari za miausho.
Hamna kaka, si unajua tena leo na dili la mchongo, mwambie anisikilize
Unakuja na habari gani?
Sasa tuambie habari zako za skuli.
huyu.
Skuli kuna nini kwani?
Skuli kuna issue ya muhimu.
Ah, tupangilie, tupangilie.
Atupangilie, ehe.
Sana kupangilia sasa, sikia taratibu, sio mmewaka afu unakuja kunirushia taratibu.
Kila siku naleta habari za miayusho dogo.
Hem, gusa kwanza, gusa kwanza upandishe steam basi.
Una cha maana, una cha maana.
Gusa kwanza upandishe steam.
Taratibu sasa napandisha taratibu. Ngoja kwanza nikupange. Sasa
Wewe si umekuja maskani babu? Wewe umekuja maskani.
sasa tulia kwanza, inaguse.
Gusa babu. Mapema sasa.
Sasa sikia. Skuli huko hivi kuna dili la muhimu. Sasa hivi unaweza kutumia salama, makopa, mtoto siapati mimba.
Eh?
Oh, uko serious?
Niko serious babu, tumeelekezwa skuli.
Ah, dogo, acha utani bwana.
Kweli.
Acha utani bwana.
Usilete habari zako za miayusho ujue.
Ah, yani lidili la ukweli sasa hivi unatumia zako kondom, mtoto apati mimba.
Alafu unajua wewe una mambo ya masiala unajua.
Hamna soma siara babu. Sasa sikia, mimi ngoja niwahi nyumbani nikabadilishe.
Baridi mwanangu, tupangilie kweli sasa.
Poa.
Poa.
Wa watoto wazuri nitawakuta kweli?
Asielewi mwanangu, hivi sijui kweli hawa watu wenyewe.
Wewe unajua ndo umeongea nao ujue.
Ah, mwanangu mimi nimewapangilia lakini sijui, si unajua maamuzi yako wewe.
So nafika pale hapo hakuna ujue una sinzingue nitakuzingua ujue.
Ah, sasa mwanangu tusizinguane, si unajua? Baridi baridi mwanangu.
Ah, fresh.
Kwa watoto wazuri inakuaje hapo?
Fresh tu. Fresh tu vipi?
Fresh inakuaje?
Ah, safi tu. Mbona mmetuweka sana hapa?
Sasa si wenyewe si unajua tumetoka mbali. Alafu sisi nyie msijali, si unajua sisi tuko na nyinyi tu. Nyie msijali, ndoeni shaka au vipi?
Safi.
Ndio.
Kwa hiyo vipi huko shule wanasemaje kwanza? Eh?
Jana kulikuwa kuna somo zuri sana yani. Mwalimu alitufundisha hivi. Yaani sasa hivi kama uzazi wa mpango, si unajua uzazi wa mpango kwanza?
Ndo nini?
Uzazi wa mpango hamjui nyie?
Ndo nini si hatujui bwana.
Tatizo hamwendi shule nyie. Sasa
Sasa mbona unatuchoresha naye? Sisi tushakwambia hatujui nini sasa.
uzazi wa mpango yani kutumia naniliu yale mambo ya dawa nini yale. Unajua sasa hivi yani kupata mimba ile yani sio rahisi.
Ah, kutumia dawa gani sasa? Mbona tuweke wazi sasa, tuweke wazi.
Wewe vipi mwanangu? Subiri kwanza nikuelekeze. Jana tulifika pale shule, teacher akatueleza hivi. Yaani sasa hivi hatupati mimba, si unajua? Kwa hiyo tunaweza kutumia vidonge, tuweza kutumia vijiti, kondomu nini ili tusipate mimba, si unajua? Kwa hiyo sasa hivi muda wote yani, si unajua?
Acheni utani bwana. Acheni utani bwana.
Ndio hivyo.
Ah, kama mnatudanganya ujue. Hem, semeni ukweli bwana.
Kweli tena, kweli tena tuwadanganya.
Atoe danke. Kama mnabisha tuwakeni afu tuoneshe.
Basi baridi Jumamosi shosho. Baridi.
Au ndo zile habari alizosema yule dogo Abdullah.
Ayo dogo katupangilia, afu sisi tumemzingua unajua.
Haya, da. Ndo zile habari zile.
Ngoja aje tumwambie ukweli basi.
Ah, basi fresh.
Nusrati. Nusrati. We Nusrati uko ndani?
Wewe Nusrati wapi? Wewe Nusrati. Nusrati. Wewe unaitwa na mama yako, yaani watoto wa siku hizi hapa. Kaa chini hapo msikize mama. Yaani unaona mnavolewa neno hivi. Nyama mama siku hizi si mpoje kwanza.
Lakini huwezi kanilaumu mimi. Mtoto wako asikii siku hizi, mwenyewe anashindwa kumuelewa.
Uzembe wenu bwana huo uzembe wenu tu.
Mwanangu weka hiyo simu chini, nataka kuna kitu nataka kuongea na wewe. Nusrati mwanangu, nilishakwambia uache mazoea na Aisha. Aisha anakufundisha tabia mbaya, yule mwanangu siku hizi ueleweki.
Unaona sasa, unaona sasa. Kitu gani sasa hicho? Kama angalia mwanao, kama angalia. Nenda haraka.
Nusrati mwanangu, kuna tatizo?
Hapana mama, hapana.
Uko salama mwanangu? Kwani shida nini?
Vibaya najisikia mama.
Hem, nyanyuka tuende hospitali.
Sawa mama. Sasa hapo pamba.
Karibuni.
Sasa hizi
Nasaidia nini?
dokta ana matatizo mwanangu, anaumwa ghafla, ajisikia vibaya, ajisikia kichefuchefu. Sasa sijajua tatizo ni nini.
Sawa mama, mtoto wako anaitwa nani?
Anaitwa Nusrat
Mnaishi wapi?
Kawe,
Sawa, na umri gani kwa sasa?
ana miaka 16.
Sawa, Nusrat, unajisikiaje mtoto mzuri?
Nasikia maumivu ya kichwa, kichefuchefu kidogo na tumbo linauma.
Sawa, nitahitaji kufanyia vipimo kidogo. Umesikia eh? Kwanza naomba utoke nje niongee na mamako kidogo. Mama, hivi kwa sasa unajua mwendeleo na maendeleo ya mtoto wako kwa sasa?
Dokta, kwa kweli mwanangu siku hizi mimi simuelewi. Anaenda shule arudi saa 8, anajiandaa anaenda tusheni, anarudi saa 2 ile akila tu kulala.
Kwa kweli kukaa naye kuongea, sisemi uongo, mwanangu siku hizi haeleweki.
Basi sawa mama, mtampima mtoto wako ili nijue tatizo gani linalomsumbua kwa sasa. Upo tayari?
Sawa, naweza nikamuita aingie ndani. Nusurati.
Karibu hapo ukae. Nusrat, nahitajia kukuchukulia vipimo vya aina mbili ambao kutokana na dalili zako itabidi nichukue hivyo vipimo. Upo tayari? Sawa. Haviumi ila maumivu kidogo, sababu nitahitaji damu yako kufanyia check up. Sawa, mnaweza mkatoka kwa ajili ya kusubiri majibu yenu.
Odi, odi, odi.
Samahani, kuna kazi namalizia, utakuja sasa hivi.
Sawa.
Nusrat, nakuomba ingie ndani. Mama, sasa ni muda wa kuchukua majibu kwa ajili ya mtoto wako. Vipi, upo tayari? Nusrat, nahitaji kupa majibu mbele ya mama yako. Unaweza kuwa tayari kuchukua majibu mbele ya mama yako au mama yako anaweza akatoka nje.
Daktari, huyu ni mwanangu, unaweza ukanipa majibu mbele yake. Haiwezekani ukampa majibu peke yake.
Sawa mama. Vipi Nusrat? Mamako ameng'ang'ania, anahitaji kujua afya yako sasa. Okay, nipe. Sawa. Mama, kutokana na vipimo nilivyofanyia mtoto wako, mtoto wako anaonekana ana ujauzito.
Wewe Nusurati.
Samahani mama, tuliza pressure. Kwanza hapo ni hospitali, afu wagonjwa ni wengi. Naombeni mtulie. Alafu isitoshe kwa sasa ni mjamzito, kwa anahitaji afya, yani umlinde, sio kwa habari za kupigana pigana. Na isitoshe licha hivyo ni mjamzito, basi ameathirika na ukimwi. Kwa anahitaji matunzo ya karibu sana kwa mama. Alafu isitoshe bado mtoto, kwa anatakiwa umlinde vizuri.
Daktari, sio rahisi kama unavyotegemea. Mwanangu ni mwanafunzi bado. Isitoshe kule babake ndio ushakuwa mzigo wangu tayari.
Naelewa mama, yaani wazazi wa sasa hivi ni wagumu sana, na lakini au sana sana ndio hapo mbali kukaa na watoto wao kuzungumza. Lakini ni muhimu kama ungekaa na mtoto wako vizuri mkazungumza kuhusu afya yake, isingetokea yote haya. Tatizo ni kwamba haupo karibu na mtoto wako. Jitahidi kufuatilia afya ya mtoto wako. Sawa?
Asante daktari kwa ushauri wako, tunaweza tukaondoka. Sawa.
Sawa, mnaweza mkaenda, lakini au atatoka hapo nje, nesi atampa kadi ya clinic au anahudhuria kila tarehe atakayoambiwa. Asije akaacha hata siku moja, kwa sababu afya yake ni hatari.
Twende nyumbani.
Mwanangu sasa hivi amebadilika, ananyongea, anakuwa mnyonge, anadhoofika, sijui hata ni kwa nini.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, mzima wewe?
Mzima, sijui wewe.
Salama za shule ulikotoka?
Nashukuru Mungu.
Mbona mwanangu sasa hivi unadhoofika, unakuwa mnyonge kwa sababu gani? Unarudi shule uliyakuwa upo mnyonge, kwa nini unakuwa hivyo?
Hamna kitu mama, masomo tu.
Haya sawa mwanangu, nenda kabadilishe nguo ndani. Mai, kitu gani hicho? Eh? Nini umeangusha? Ah, nipe, fanya haka.
Hapana mama.
Fanya haka, nipe. Nipe. Mai, nini hiki?
Hapana. Mama, mama, mama yangu. Mama, mama. Asanteni jamani.
Ona hapo ndio mwisho wa igizo letu.
Igizo letu limejikita zaidi katika kuelezea na kuonesha madhara hasa yatokanayo na kutumia njia za uzazi wa mpango. Njia hizo ni zile njia ambazo njia za kisasa, njia kama vile kutumia vidonge, kutumia sindano, kuweka vijiti kwa ajili ya kuzuia mimba, lakini pia kutumia kondom. Hizi njia zinapelekea matatizo makubwa yakiwemo magonjwa hatarishi kama yafuatayo. Njia hizi zinapelekea kansa ya matiti. Njia hizi zinapelekea kansa ya shingo ya uzazi, zinapelekea uvimbe katika mayai. Njia hizi zinapelekea uvimbe katika mfumo wa uzazi. Njia hizi zinaharibu mfumo wa hedhi. Njia hizi zinapelekea maambukizi ya ukimwi. Lakini kubwa zaidi, hizi ni njia zinazochochea na kuimarisha zinaa ambayo katika dini yetu imekataa. Sisi jamii ya Kiislamu tunatakiwa tutumie mpango wa uzazi na badala yake tusitumie uzazi wa mpango. Nini tofauti kati ya mpango wa uzazi na uzazi wa mpango? Mpango wa uzazi ni maamuzi yanayofanywa na Mwenyezi Mungu katika kumwamuru mwanadamu apate watoto, namna gani ya kupishana kwa watoto wake na mwisho wa kupata watoto. Lakini uzazi wa mpango ni maamuzi yanayofanywa na mwanadamu, amini wazazi, katika kupata watoto, namna ya kupishana kwa watoto wake na mwisho wa kupata watoto. Wazazi, ndugu wageni waalikwa, jamii kwa ujumla, wanafunzi wa programu zilizopita, wanafunzi wa programu za mwaka huu wametumia nafasi hii kuniwakilisha kutoa shukrani zao kuweza kufika na kusikiliza kipi ambacho wameandaa kwa ajili ya kujifunza kwa wazazi. Natumaini kila mmoja ameelewa na ataifanyia kazi inshallah. Waza, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.